Zinga la masapa. Zinga la makake. Kuja! Kuja kinyume nyume. Madam Songa kuja kinyume nyume. Tembea na nyuma. Tembea na nyuma. Tembea na nyuma. Mungwana wanauliza unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Lydia.
Lydia, Lydia unataka nini?
Baby daddy ananisumbua.
Baby daddy anakusumbua.
Eh.
Baby daddy anakusumbua.
Eh.
Zinga umeletea wangwana kuku.
Eh, nimeleta ndio hii.
Kuku.
Ndio hii.
Kuku umekuja nayo.
Ndio hii baba.
Oh, kuku nyeusi umeleta.
Ndio hii.
Ulileta makojo ya panya vile tulisema.
Eh, nimeleta baba.
Ah, weka chini, weka chini, weka kuku chini. Weka kuku chini. Zinga la pa, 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 pa. Ah, baby daddy amekusumbua sana.
Eh.
Unataka tumfanyie nini?
Nataka umfanyie Nataka akikula nyama, akienda kukunywa pombe anatapika githeri.
Tumfanyie nini?
Wamama wakimuona wanaona yeye ni sura mbaya ndio wasimtake.
Hiyo tutafanya.
Alafu akienda na wamama out, akienda kugurumisha gari injini inakataa. Nataka pia umgeuzie akuwe konokono. Amenisumbua sana.
Lydia. Yaani hizo ndio vitu unanipangia?
Kai.
Eh? Yaani hizo ndio vitu unakanga chini unanifikiria baba ya mtoto wako? Eh? Unafikiria sikujua ukikuja hapa? Eh? Huyo Daniel ulikuwa umepigia ni rafiki yangu, sawa sawa? Eh? Venye ulimpigia tu hivi akaniambia ati wewe umempigia na ati juu unasumbuliwa na baba ya mtoto. Yaani hizo ndio vitu unanipangia.
So siku hizi umekuwa mchawi ama?
Mimi sijakuwa mganga.
Unakuwa aje rafiki ya mganga?
Na wewe unakuja aje kwa mganga? Yaani mpaka unaleta kuku. Ati mashini imefanya nini? Lydia. Baba ya mtoto wako. Tukutane kwa chief. Tukutane kwa chief. Hii mimi siwezi parent na mtu anataka kuniua.
Ai, hapana, ngoja Marcus.
Sinishike. Sinishike, ngoja nini?
Marcus, ngoja.
Toka, toka.
Marcus.
Toka hapo.
Kai, ngoja. Aki please, please, aki usinipige. Aki please, pole pole. Kai pole, wacha tu niongelee dakika moja pole.
Hey, Lydia, ni nini?
Pole Kai. Pole. Aki Marcus wanataka kunimaliza. Aki pole, sitarudia tena.
Nani?
Marcus, mimi nimekupigia simu nikwambie. Akiwaambia mtoto wangu nilikuwa nampenda. Aki najua kuwa utaoa juu unakuwanga umeweka tamaa mbele, lakini msiwahi nitesia mtoto wangu Marcus. Aki sahii wanataka kunichoma, hata wameenda na wameendea mafuta Marcus. Aki pole, wacheni.
Lydia ni nini? Ni nani? Nani anataka nini inaendelea?
Aki Marcus, nimekupigia kukwambia mtoto wangu anakuanga na allergy ya peanut na hapendi malenge. Na akikuwa mkubwa, aki please, please umwambie mamake alikuwa anampenda na angefanya kila kitu kwa hii dunia kuona amesucceed. Marcus, please.
Mimi sikuelewi. Ni nini unaongelelea? Ni nini inaendelea? Ni nani anakutafuta? Anataka ni nini?
Si wanataka kunichoma, wamenishika nikiiba huko kwa supermarket. Wamenitoa mtungi ya salad katikati ya miguu, alafu nilikuwa nimeweka noodles huku kwa bra.
Ha? Lydia, mbona unaiba kwa supermarket? Eh? Kama ni noodles ulikuwa unataka, mbona huku nipigia simu nikutumia pesa?
Oh, So unajua unafaa kutuma pesa lakini hujatuma, si ndio? Eh? Mimi hata hakuna mtu ananichoma. Hata niko huku Ruaka natafuta vacant. Nilikuwa nimeambiwa nyumba iko Roslyn, kwenda napata iko huku Gachie. Hebu nikuulize Marcus, mtoto wako ameshinda hapa akilia the whole night ati yo sijui mami I want noodles. Haujatuma pesa? Eh? So mnataka nifanye nini? Ninunue noodles na miguu ama nifanye nini?
By the way, Lydia, unafaa kuombewa.
Hebu tuma pesa na uache kunisumbua akili. Rubbish.
Michelle, unajua mimi hata sija. Michelle,
Stop, Shori.
Shori ni nini? Washa ujinga wewe. Shori ni nini?
Salama.
Alafu siku hizi Michelle, I have seen you have changed. Venye unaongea, venye unatembea, venye unafaa. Oh, ni ogoro kioreko. Hii ni nini umefaa?
Ma'am, hii ni fashion manze.
Fashion gani?
Inspired by Khaligraph Jones.
Michelle, umeanza kuvuta bagi wewe.
Yeah.
Hizi ni nini unafaa? Matrausa unakaa mpaka utaolewa na nani? Nani msemo gani atakuoa Michelle ukifaa hivi?
Ati mzee, naye ndo kuolewa na mzee. Na unajua vizuri I hate men. Ai, mimi siwezi olewa na mwanaume mimi. Hiyo haiwezi.
You hate men, nani atakuoa? Unataka nikuoe mimi?
In fact, juu umeleta hiyo story ya kuoa, mi naona tu nikwambie ukweli leo. Mam, mi nime come out of the closet hivi. Mam, Unafaa kujua mimi ni LGBTQWXYZ mpaka E.
Ati hebu nipeleke pole pole. Closet, so ukishange nguo ni kumaanisha hutaolewa?
Hapana mam.
Si bado uko na vitu za
Mam, usikie hata kujifanya dwanzi nakwambia.
Dwanze ne ndũĩ?
Iza.
Unanitusi?
Iza.
L, B, L, XYZ nĩ ndũĩ icio?
Mimi ni wale watu wa marangi mingi mingi.
So
In short, mimi ni ule wa shiwa wo sha. Sha so ndio sha sha. In short napenda madem.
kwani mimi nawachukia?
Mam, mbona uelewi hizi vitu? Napenda madem na date msichana.
Ati una date?
Msichana.
Kudate si ni kutongozana kimapenzi?
Eh.
Na msichana?
Eh.
Wewe unasikia venye unasema? Ni ũraigua ũrĩa ũrauga? Can you hear yourself?
Mam, si nime come out of the closet nakwambia tu kweli. Sasa mimi nimedu.
Mnatongozana kimapenzi na msichana?
Eh. Eh.
Hiyo mambo umetoa wapi? Juu mimi sidhani niko na hiyo ujinga.
Mam, si ni kitu tu iliingia. I found myself like that.
You found yourself. Nitaitoa.
Mam, surely
Nitaitoa. Iko wapi? Iko wapi? Unajua nimeokoka.
ni sawa.
Hiyo ushetani mumejiekelea, nitakutoa saa hii Michelle.
Unafaa kuwa unanisupport. Wamama wengine wanasupport watoi wao. Mimi nikitoka kwa closet unataka kunirudisha. Hii si fair.
Okay. Nikusupport ukifanya usherati na msichana. Are you stupid? Are you stupid? Wako Michelle, not in my house. Unaigua? Niangalie tena uniambie unapenda wasichana. Niangalie.
Napenda wasichana. Mama,
Michelle, ati unapenda wasichana? Huyo mtoto si nitamaliza. Huyo mtoto si nitamaliza.
Ah, mam, si nimekuwa.
Hey! Unataka kunichapa?
Mama, hapana.
Unataka kunichapa juu ya wasichana?
Mam, Surely.
Juu unapenda wasichana Michelle? Nipige niue.
Mama, Si.
Nipige niue. Uolewe na msichana, miue Michelle.
Mam, si.
Nipige! Kai, kai. Wai, Michelle anataka kunimaliza kwa sababu anataka kuolewa na msichana.
Mama, Mam, pole.
Oh, Jehova, ni nini? Why would I live again?
Mam, si.
Ni live why? Nikae nishukue baba.
Mam,
Nishukue baba, siwezi.
Mama, tuongee, tuongee basi, tuongee.
Siwezi. Siwezi.
Mam, nimeacha basi, hata ilikuwa tu one week nime withdraw.
Toa hizi nguo. Toa hizi nguo haraka.
Natoa.
Toa hizi nguo umejiekelea. Ushenzi wa takataka.
Ningezaliwa Amerika.
Mke wangu,
Naam, mume wangu.
nashukuru kwanza ulikubali kuwa side chick.
Saidi Chiki?
Are you son of mother? Are you feeling super far fragagicious exploditious?
Ah, mume wangu, ongea Kiswahili.
Usiniite mume wako. Nilishakwambia mke wangu alipasi.
Alipasi?
Ali fast and furious kama poli poli natembea Paul Walker. Hivi wewe kila saa nikitembea na wewe nafikiria mawazo ambayo ilikuwa nyuma yangu kwa urembo ulioumbwa with a clay soil.
Pole sana mume wangu.
Alikuwa anaitwa Shumileta with the dimples.
Shumileta?
Alikuwa na madimposi.
Dimpozi tena?
Alikuwa saka.
Ha, la hasha.
Namkumbuka.
Mume wangu, hivi ni wewe? Mbona ukaamua kuvunja agano letu la ndoa?
Shumileta,
Mdogo wangu,
kwa sababu mke wangu ni kutu ambaye ilinisumbua.
Mume wangu, hivi leo mtaangamia. Ulinisaliti, ulivunja agano letu, si ndio? Nipe sababu mbona nisivunje.
Malkia, hata wamepanga kwenda through the experience tarehe 12 mwezi wa 9 KICC.
Ni uchungu sana.
Dada, dada, toka, toka, toka.
Usipandishe mori. Barafu ya roho yangu. Niwaangamize, si ndio?
Ndio Malkia.